Sasa isihubiriwe sana kwamba umaskini ni ishara ya kuwa mbali na Mungu. Ni kuongopea watu. Ni kuongopea watu.
Kinachosemwa ni hivi kwamba wewe unapokuwa maskini kuna vifungo unakuwa umefungwa na wachawi, na kama umefungwa na wachawi manake upo mbali na Mungu. Yaani kuna vifungo fulani unakuwa umefungwa na inatakiwa ufunguliwe. Watu wanafanya, awe ni mchungaji, wawe ni waganga wa kienyeji wale wa kawaida, au waganga wa Kiislamu au Wakristo, wote tu wanafanya kwamba kuna vifungo unakuwa umefungwa, ndio maana upo katika hali ile, labda ni afya mbovu au uchumi mbovu, kuna vifungo fulani vya wachawi wanakuwa wamekuingilia hapo.
Sababu za kurogwa zipo.
Okay.
Lakini nitaka nikuambie kitu kingine kwamba kurogwa na kurogeka kumaanishi pia kuwa mbali na Mungu. Kwa sababu wajua watu wengi hawajui kwanza kwamba uchawi ni nini.
Okay. Okay.
Labda tu tungesema hivi, uchawi ukiukusanya na mambo yote mabaya yote kwa ujumla, ungeweka kuwa ni nguvu za shetani.
Ndio.
Si ndio eh?
Okay. Ndio.
Kwa hivyo shetani anatumia nguvu nyingi ikiwemo uchawi.
Ndio.
Kwa hivyo wewe unaweza kuathiriwa na shetani kwa njia yoyote.
Hata kama nawasali na muomba Mwenyezi Mungu.
Unaweza kuathiriwa kwa njia yoyote.
Okay.
Sasa tutakuja kueleza mbeleni kwamba hata watu wema wakati fulani wanaathiriwa na shetani. Lakini wanaathiriwa kwa sababu zipi? Tutakuja kuona mbeleni. Watu wema wanarogwa, lakini wanarogeka kwa sababu gani? Zipo maelezo mbeleni.
Okay.
Mimi ninachokikataa ni kwamba kusema kwamba wewe ni masikini kwa sababu hiyo sasa wewe uko mbali na Mungu. Wewe unaumwa, kwa maana hiyo wewe uko mbali na Mungu, ni uongo. Ni uongo. Unaweza ukawa karibu na Mungu na ukaumwa. Unaweza ukawa karibu na Mungu na ukawa maskini. Unaweza ukawa mbali na Mungu na ukaumwa. Na unaweza ukawa mbali na Mungu ukawa maskini. Na pia unaweza ukawa mbali na Mungu ukawa tajiri. Na ukawa mbali na Mungu ukawa na afya njema. Sasa kuumwa, kuwa tajiri, kuwa na kila kitu hivi ni vitu ambavyo vinapaswa vitafsiriwe katika msingi ule Mungu aliyotaka. Zisifasiriwe katika mazingira ya kutafutiana njia za kipato kupitia matatizo. Zikitafsiriwa kwenye mazingira hayo, basi tutatiana kwenye matatizo makubwa ya kuondoana kwenye imani.
Ndio. Okay. Okay.
Sasa namalizia kidogo, alafu nitakuja kukupa sababu.
Ndio.
Nasema walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Lau ungeingia hapa kwenye hii bustani yako ukasema ma sha Allah. Yaani mtajiri angetazama kile alichokuwa nacho kisha akamshukuru Mungu. Sio kujisifia, sio kuona sababu ya elimu imepelekea kupata vile. Sababu kila alichokuwa nacho mtu anaamini kwamba ziko sababu za kupata.
Okay.
Lakini sababu zote za kuwa na vitu, kuwa na mambo, kuwa na vitu vizuri ni kumrejeshea Mungu shukurani tu basi. Lau angefanya hivyo basi ingekuwa ni jambo la maana sana. Sasa tuje kwenye pointi ya msingi, nisiende mbali.
Ndio.
Je, kwa nini watu wanakuwa na vitu wakati sio wema?
Ndio.
Na watu wanakosa vitu na ni wema?
Na ni wema.
Sasa hapa tutakwenda kidogo kwenye maelezo ya mwisho ili kusudi tuweze kupata conclusion ya mambo haya.
Ndio. Sawa.
Mudathir hii hapa. Hapa kuna aya ya pili katika Suratul Insan.
Ndio.
Sema inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali. Tulimuumba mtu kutokana na yai na mbegu ya kiume, sperm na yai ile.
Okay.
Nabtali, tunayoipima, tunayoipa majaribio. Yaani mwanadamu kabla hajaja duniani aliandaliwa ni kiumbe wa kuja kupewa majaribio duniani.
Ndio. Okay.
Aliandaliwa kuwa ni kiumbe wa kuja kupewa majaribio duniani.
Duniani.
Sawa eh?
Sawa.
Sasa katika kauli hii alisema mfasiri huyu Abu Ala Maudud, asema this shows man's real position in the world.
Ndio.
Hii aya kusema wanadamu aliletwa kwa majaribio humu duniani kwa kupewa mitihani inaonyesha nafasi halisi ya mtu humu duniani.
Ndio. Okay.
He is not like the trees. Mwanadamu si kama mmea, mti. And the animals, na kama wanyama. That the object of his creation be fulfilled on the earth itself. Kwamba malengo ya kuumbwa kwake yamekamilika hapa hapa duniani. Mwanadamu Malengo ya kuumbwa kwake hayajaishia hapa.
Okay.
Na kama hayajaishia hapa, chochote kilichoko hapa hakionyeshi ndio mwisho wa mambo. Yaani kuwa maskini, kuwa tajiri, kuwa na mali, kukosa mali, kuwa na afya, kukosa afya, hakuonyeshi ndio mwisho wa mambo hapa.
Si kwamba ndo mimi sasa nimemaliza kila kitu.
Bado jambo linaendelea.
Okay.
Sasa tunaweza kusema kama ni movie, ni episode labda.
Okay.
Season ya kwanza, kuna season ya pili na kuna season ya tatu.
Okay.
Sasa mwisho kabisa ndio utakaokuja kutoa maamuzi. Mwisho kabisa ndio utakaokuja kutoa nini?
Maamuzi.
Maamuzi. Kwa hiyo mwanadamu si kama mti. And he should die and perish here after he has played his appointed role over a period of time according to the law of nature. Furthermore, this world is neither a place of punishment. Dunia sio mahala pa adhabu.
Okay. Kwa sababu yes, nimewahi kusikia hivi kwamba huyu alikuwa anafanya maovu, kwa hiyo Mungu anamwadhibu.
Dunia sio mahala pa adhabu.
Okay.
Anasema furthermore, this world is neither a place of punishment for him as the monk thinks. Kama vile wanavyofikiri mamonk.
Okay.
Kuna dhana ya mamonk viongozi wa Kibudha au viongozi wa Kihindu na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Wale wanaoamini kwamba mwanadamu anapokuja duniani alifanya makosa sehemu fulani, kwa hiyo anaadhibiwa hapa.
Okay.
Au haya yanayokutokea kuna makosa fulani ndio maana unaadhibiwa hapa. Dunia sio sehemu ya adhabu ya malipo haya ya adhabu kama watu wanavyofikiri. Kwamba mtu akiwa na maisha magumu basi ameletwa kwenye kifungo hapa.
Okay.
Akiwa na maisha mazuri basi ameletwa kwenye kustarehe kwa yale aliyoyatenda. Sio hivyo dunia kama inafikiriwa. No a place of reward, na si mahala pa malipo, as the believers of the law of transmigration things, na si mahala pa malipo kama waumini wa law inayoitwa transmigration wanavyofikiri. Kuna waumini wa transmigration ambao ni kama hawa incarnation na wengineo.
Okay.
Hawa wanaamini kwamba hapa ni rewards, mtu anapata malipo.
Nakuja kulipwa malipo ni hapa hapa duniani.
Katika moja ya sababu za msingi ni kwambie kwenye imani za Kibudha, hata wachokonozi wanazifuata lakini hawajazieleza kwa undani, ni kwamba ile incarnation inapotokea huwa kuna watu wanafikia level ya kuitwa maguru,
Ndio. Okay.
ambao wale watu wanaofikia ile level kwa imani za Kihindu na Kibudha hufika hatua na kusujudiwa.
Okay.
Kwa kuamini kwamba watu hawa wamefika daraja la juu kabisa la kuwa watu bora, kwa hivyo wanastahiki kupewa heshima, ni watu wenye maana kubwa. Dunia sio mahala pa hivyo kama watu wanavyofikiri hawa watu wa law ya transmigration, watu wa incarnation, kwamba mtu anakuja hapa ili apate reward zake, kwa hiyo abadilike abadilike, akishafika daraja ya juu anatoka kwenye unyama na nini mpaka anafikia kuwa level ya mtu mtakatifu sana. Sio mahala pa namna hiyo. Umenielewa?
Okay.
Halafu anasema no a place of entertainment and enjoyment as the materialistic thing. Kuna watu wanaitwa materialists, watu wanaamini kwamba mwanadamu ni material tu, kama tofali bwana, ikishaharibika inameguka kuwa mchanga, kwa sababu ilitokea kwenye mchanga ikawa tofali, ikiharibika inarudi katika asili yake.
Okay. Ndio.
Ni watu wa materialism wanavyofikiri kwamba mwanadamu ni material iliyotokea hapa duniani na inapokufa inarejea kwenye msingi tu wa ile ile material. Ni udongo, anapokufa anageuza kuwa udongo.
Sisi ni mavumbi na mavumbini tunarudi.
Ni Sasa wale wanaamini kwamba hawa wanasema mavumbi, wanaamini kwamba kuna kitu kinaondoka kinakwenda kwa Mungu. Wao wanaamini kwamba kila kitu kinaishia hapa.
Okay. Sawa. Sawa.
Kila kitu kinaishia hapa. Sasa hawa wanaamini kwamba kila kitu kinaishia hapa. Wanaitakidi kwamba ukiwa duniani hapa ndio mahala pa kuenjoy na kufanya entertainment zako. Na ukishindwa kuenjoy hapa duniani, hakuna mahala pengine unaweza kwenda kuenjoy.
Maisha mafupi, kula.
Kula raha.
Okay.
Hawa ni materialism, watu wa materialism philosophy. Kwa hiyo kwa watu wa materialists kama hawa wanaamini kwamba ukishindwa kuenjoy hapa duniani huna mahala pengine. Lakini kwa mtu mwenye kuamini kuna maisha here after life, anaamini kwamba ingawa leo mimi ni maskini, sina kitu, lakini una matumaini kwamba huenda Kuna maisha mengine bora zaidi nitakuja kuyaishi mbeleni. Lakini asiamini kuwepo kwa maisha baada ya huku ya hapa duniani, asiamini kwamba kuna maisha mengine, akipoteza hapa duniani maisha yake amepata hasara kubwa sana, kwa sababu hakuna mahala pengine anapotegemea kwamba kuna maisha anaweza kuyapata mengine zaidi ya haya. Kwa hiyo materialism au materialists wanaamini kwamba duniani hapa ndipo penye kila kitu, fanya kila kitu mapema kabla muda wako haujaisha, na ukiisha Kwa hivyo hizo ni fikra ambazo zipo.
Hapa ndo mwisho wako. Okay.
Lakini asema no a battlefield as the fellows of Darwinism or Darwin and Marx think, na si mahala pa uwanja wa mapigano, survival for fittest, nadharia ile kwamba uwanja ni mahala pa mapigano.
Ndio. Yes, najua.
Ili ufanikiwe, fanya lolote, usizuiwe na kitu kinaitwa halali na haramu.
Okay.
Usiwekewe vizuizi kwamba kuna halali na haramu.
Haramu.
Fanya chochote ufanikiwe, kwa sababu huu ni uwanja wa mapigano. Mwenye nguvu ndiye atakayeishi, asiye na nguvu atakufa. Dhana hii inamfanya mwanadamu kuwa mnyama kama simba, kwamba simba ili aishi anahitaji ale wanyama wengine. Kwa hivyo kuwajeruhi watu wengine kwa manufaa yako wewe sio kosa, kwa dhana kina Darwin.
Okay.
Sasa
Unachotakiwa wewe upambanie.
maisha yako ndio kitu cha msingi, pambana, maisha yako ndio cha msingi.
Haijalishi unafanya nini, ukiua ili uishi ua.
Na kwa msingi huu ndio tunaipata ile fikra ya mataifa mengi ya Marekani na Ulaya au mataifa ya ulimwengu wa kwanza wanaojiita wao, kwamba falsafa yao kubwa sio kusaidia mataifa madogo kuwa makubwa, ila ni kuyafanya mataifa madogo kusaidia mataifa makubwa.
Okay. Ndio. Ndio.
Yaani hakuna falsafa ya kusema eti mataifa makubwa yanataka kusaidia mataifa madogo yawe makubwa. Hicho kitu hakipo. Ukweli ni kwamba mataifa makubwa yanataka kuyatumia mataifa madogo kuyasaidia mataifa makubwa.
Okay. Sawa sawa.
Kwa sababu wao dhana yao ni uwanja wa vita huu.
Dunia uwanja wa vita.
Na ndio maana wao wamejipanga kivita. Yaani ukiona majeshi makubwa kila siku yanaongeza silaha za nyuklia, lazima ujiulize kwamba hizi silaha za nyuklia kwa nini zaongezwa? Kwa nini vikosi vya kijeshi vinaimarishwa kila kukicha? Na inaashiria nini mataifa kujiongeza kijeshi kila kukicha? Inaashiria kwamba wana vitu wanajipanga navyo kwenye maisha ya mbeleni. Mmenielewa lakini hapa?
Nakupata.
Sasa uhalisia wa maisha ni huu hapa.
Okay.
Akasema, but in fact it is a place of test and trial for him. Dunia ni sehemu ya testi na majaribio kwake yeye. Kwa hivyo kila kitu unachokiona wewe katika utajiri, umaskini, hakimfanyi mtu kuwa bora au kuwa mbaya mbele za Mungu, ila kile amepewa kama sehemu ya mtihani kwake. Ule utajiri ukipewa, unaangaliwa utautumia vipi ili wewe uweze kukupa credit za kuurithi uzima milele au kuingia peponi. Na ule umaskini. Sasa katika Uislamu kuna neno shukurani na subra.
Okay.
Shukurani ni aliyepewa amshukuru Mungu, na subra ni ambaye hana, kuwa na ustahimilifu.
Okay.
Kwa hivyo kwa mwenye nacho asione kwamba kuwa nacho ni ishara ya kupendwa na Mungu. Hakuna mahala popote Mungu ameeleza kwamba ishara ya kuwapenda watu ni kuwapa watu mali.
Mali.
Mwenyezi Mungu kweli atoa riziki na huwapa watu wema riziki na huwajibu wale wanaomuomba, kweli kabisa huwafanyia hivyo. Lakini pia hata wasio wa wema huwafanyia hivyo hivyo. Kwenye sura ya pili, nimalizie hapa ili tumalize ili somo kwenye kipengele hiki.
Ndio.
Kwenye sura ya pili aya 125, wakati Nabii Ibrahimu anamuomba Mwenyezi Mungu uwape riziki watu wa mji huu wa Maka walioamini.
Sawa. Ndio.
Yeye alitaka walioamini ndio wapewe tu riziki, wawe na mali, wawe na nini.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu asema hata wasio na imani nitawapa starehe. Kwa nini? Mwanadamu akiwa duniani, Mwenyezi Mungu anampa haki zote za kufanikiwa au za kutokufanikiwa. Yaani anaweza kampa au asimpe bila kujali ni muumini au sio muumini. Kwa sababu mwisho wa siku haya yote yanayopewa Yana kikomo na yanakwenda kulipwa. Kwa hivyo kwa vile yana kikomo kisha yanakwenda kulipwa, yale malipo ndio ya msingi zaidi kuliko haya majaribio.
Okay.
Yaani wewe kazi unayofanya darasani ile, msingi mkubwa ni yale masahihisho.
Okay.
Kwenye masahihisho ndio kwenye msingi mkubwa. Umepatia, ni masahihisho ndio itakupa nafasi kwamba umepatia. Kwa hivyo usijifurahishie kwa somo la darasani, furahika baada ya masahihisho umeambiwa umepatia. Hapo ndio unaweza kusema yes, nimefanya kazi ya maana.
Sawa.
Sasa hiyo ndio msingi mkubwa kwetu sisi kwamba utajiri, umaskini hauna maana ya kwamba huyu mtu ni mwema au sio mwema. Wako watu wema hawakupewa, na wako watu wabaya wamepewa. Wako hapo watu wema wamepewa, na wako watu wabaya pia wamepewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hutoa hivyo kama mitihani tu, ili watu wamshukuru au watu wafanye subra.
Okay.
Basi.
Ustazi bana, asante sana kwa somo ambalo limekuwa refu, lakini ni somo ambalo lina ufafanuzi mkubwa sana, hasa kwa watu ambao tunakuwa kama tunabahatisha bahatisha kuhusiana na Mwenyezi Mungu yupo hayupo. Mbona sasa kuna watu wanapata, wengine hawapati na wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Mwalimu, ni kuhusiana na upande wa kuomba vitu, kwamba mafanikio na kuomba vitu. Kuna mtu ataomba mti, kuna mtu hawa wanaosema hawa, kwa mfano wa spirituality wao wanasemaga wana siku zao, sijui ikiwa tarehe 21, sijui kipindi cha full moon, sijui wanafanya manifestation na vitu vyao vinatokea, na kweli vinatokea. Hapo hawajamtaja yule Mwenyezi Mungu au Allah. Wanaomba na wanapata. Mtu anaomba kabisa vitu vyake anapata. Haya, kuna wengine wanaambiwa sijui wafukize vitu gani, wanafukiza na hivyo vitu wanavyovihitaji wanavipata. Like hawamwombi yule Mwenyezi Mungu ambaye sisi tunasema ni Mungu muumbaji mkuu. Hii sasa inakuwaje?
Kwanza niseme kwamba kabla ya yote, kila mtu duniani humu ana haki ya kupewa na Mungu akiwa bado yuko hai.
Ndio. Ndio.
Akiwa bado yuko hai.
Hai.
Na hapa ningependa kusema kuna wakati fulani, kabla sijaenda kwenye hii point, kuna wakati fulani watu huonekana mahodari sana kwa watu wengine.
Ndio.
Pale watu wanapokuja na shida, alafu watu wakasema ngoja tuwafanyie maombi au tufanyie connection au nini, na kweli matokeo fulani yakatokea kwa ule mtu.
Ndio.
Na anapotokea ule mtu akaunganisha matokeo yale na kile alichofanyiwa.
Ndio.
Kumbe hata asingefanya kitu kingemtokea.
Oh.
Yaani kumbe hata asingefanya angepata. Umeona? Kwa sababu katika hili swala la riziki Mungu kishasema anampa aliyemuumini na asiyemuumini, sura ya pili aya 125.
Inawezekana kweli. Okay.
Kwa hivyo swala maadamu mwanadamu yuko duniani kupewa lazima apewe.
Kuna mtu atagombea ubunge mwaka huu 2025 na kabla ya kugombea ataenda kwa mganga. Yule mganga atamwambia fanya hivi, fanya hivi utashinda, na kweli huyo mtu atashinda.
Na hata singeenda inawezekana angeshinda vile vile.
Kwa hiyo inawezekana labda 10 wote wataenda, alafu atakayepata lazima ni mmoja.
Kwa sababu hata ungechukua mganga mmoja anaendewa na watu wawili.
Ndio.
Kwa mfano tuliona TB Joshua, nakupa mfano.
Ndio.
Aliendewa na marais wawili, watu wawili wanataka urais.
Ndio.
Na wote kawaambia utapata.
Na mmoja wao akapata.
Mmoja wao kapata. Sasa huyu aliyepata hata asingeenda angepata vile vile.
Okay. Okay.
Huyu aliyepata hata asingeenda ila angelikuwa kweli ni mkweli, angemwambia mmoja wewe hutapata.
Angepata.
Sasa hebu nije kwenye kauli ya Mungu sasa kwenye hili.
Ndio.
Kwenye sura ya 4 aya 115 Mwenyezi Mungu anasema waman yushakiki rasula, na atakayemtilia mashaka mtume, min baadi ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuajia uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa hii ya waumini, akafuata njia nyingine kwa maombi, kwa chochote, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kule anakoelekea.
Ndio.
Maana yake ni kwamba unapoamua kufanya maombi yako kwenye mti, basi riziki yako utaipata pale pale.
Sasa pale ni Mungu yupi atakuwa amenipa mimi?
Huyu ni Allah, sio mti.
Okay.
Mtoaji wa riziki ni Allah. Sasa kwa sababu umeamua kupitia pale, atakupa pale pale. Nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza katika kile au upande ule anaoelekea yeye. Kwa hiyo kule atakakoomba atapata, lakini sio kile alichokiomba ndicho kilichompatia, hakina uwezo wa kumpatia. Aliyempatia ni sasa.
Mwenyezi Mungu.
Katika kupata kwake huku, je, yeye atakuwa yuko sahihi? Jawabu la, hayuko sahihi, kwa sababu ameomba na amepewa na Mwenyezi Mungu, lakini katika njia isiyokuwa sahihi.
Kwa hivyo yeye kwa sababu akili zake zimeelekea kwenye miti, miti ndio miungu au ndio zinaweza kumjibu, internal power, nguvu yake ya ndani, mimi naweza kujiomba mwenyewe na nikapata, kwa sababu anaamini kwamba nina uungu ndani yangu, basi kile atakachokifanya aweza kufanikiwa pale pale, kwa sababu riziki atapewa kwa njia ile ile anaomba, riziki atafanyaje?
Atapata.
Atapewa. Kwa hivyo kwa kupewa kwake riziki ndio dalili yake ya kuonyesha kwamba kile anachokiomba huenda kinampatia, lakini si kweli. Na kwa namna hiyo sasa Mwenyezi Mungu atamwandika mtu huyu ni mkosaji. Kwa sababu gani? Angalia maneno haya yalivyo vizuri. Waman yushakiki rasula, atakayemtilia mashaka mtume, mimbadi, baada ma tabayyana lahu alhuda, kumbainikia uongofu. Yani ukweli umekuwa wazi, njia ya Mungu hii hapa, hii njia ya Ibilisi, hii si sahihi, hii ni sahihi. Wewe ukatia mashaka huku ukafuata huku, basi huku ulikoelekea utapata riziki zako, na anayetoa ni Mwenyezi Mungu. Lakini haimaanishi sasa kwamba wewe utakuwa mtu mwema, utakuwa mtu mbaya.
Okay.
Kwa hivyo hii inadhihirisha kwamba ni kweli watu wakati fulani wanapata kwenye vile wanavyoviomba, lakini si kwa maana vile wanavyoviomba ndivyo vinavyotoa. Anayetoa ni nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Maadamu yeye Mwenyezi Mungu keshaandika riziki atazipata mwanadamu aliyemuumini na asiye muumini, bila kujali ataabudiwa yeye au hataabudiwa yeye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atatoa riziki bila kujali aliombwa yeye au kumeombwa mti, atatoa riziki.
Okay.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Riziki atatoa. Kwa nini atatoa riziki? Kwa sababu hapa sio mwisho wa matokeo. Hapa sio mwisho wa matokeo. Anayeona kwamba Mungu kafanya hiana ni yule anayedhani kwamba hapa ndio mwisho nini wa matokeo. Anayeona Mungu hamfanyii uadilifu ni yule anayedhani kwamba hapa ndio mwisho nini wa matokeo.
Matokeo.
Ila anayejua kwamba hapa sio mwisho wa matokeo, anajua Mwenyezi Mungu alimfanyaje uadilifu. Sababu hiki ni chumba cha mtihani. Sawa ndugu yangu, kama tulivyosema mwanzo.
Ndio.
Anayesahihisha mtihani kwenye chumba cha mtihani, hata akikukuta wakati mwingine unakosea, anaweza akakuacha tu.
Ndio. Ndio.
Anaweza kafanyaje?
Akakuacha tu.
Unaendelea na kazi zako. Yeye anaona kabisa ili kosa. Utakutana kwenye matokeo. Si ndio? Umeelewa? Lakini ila Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, kwa rehema zake.
Nimekuelewa. Sasa.
Na hiki ndio kitu cha ajabu kabisa Mungu alichokifanya. Chumba cha mtihani, kabla ya mtihani kupewa, anaingia, anakufundisha, usijaze hiki, jaza hiki, usijaze hiki, jaza hiki.
Ndio.
Ndio kutuma mitume.
Okay.
Kwamba duniani kama darasa ambalo tunafanyia mitihani. Wakati wanadamu endelea na mitihani, lakini Mungu huleta mitume, bado hutoa na maelekezo ya vitabu. Usifanye hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Lakini bado yuko mtu anaweza kaona jawabu liko hapa akaacha nalo. Akajaza lile kwake liloko wapi? Kichwani. Kwa hiyo kinachoshindanishwa hapa ni baina ya akili ya mwanadamu na wahai, revelation Mwenyezi Mungu aliyoileta. Rational and revelation. Kwa hivyo kisha tumia rational zaidi kuliko revelation, una mislead maisha yako. Sasa kuna watu wamechagua kutumia rational zao, wameacha revelation. Sasa wale wametilia mashaka nini? Tunaona kwamba maneno ni maneno tu, mtu si anaweza kuandika kama mimi. Huyo si alikuwa Muhammad tu, mtu kama mimi.
Na wanasema watu ambao wapo kwenye dini wale ni kwamba tu hawajitambui. Kwamba kwa watu ambao wale wanaonaga kama wao wana akili sana, wanaona yani tuseme ndio hivyo, wanatumia rational, wanaona kabisa hapa Mungu kweli hayupo. Kwa watu wenye imani zaidi, sio watu wanaotaka kumjua Mungu kwa kureason sana, wao wanaamini kwa kusikia. Lakini wale ambao wanasema wao wameshajitambua, wanaona wale wanaomwabudu Mungu kama hawajitambui.
Kwanza kipimo cha kujitambua, kipimo cha kuwa na maarifa makubwa kabisa ni kuweka akiba mahali usipopajua. Yaani mtu mwenye uelewa mkubwa ni yule mwenye akiba ya kile asichokijua, na mtu mjinga sana ni yule aliyekosa akiba katika kutokujua.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa mtu ukimwambia, akikwambia kwamba mimi kwa akili yangu nimeona kwamba hakuna Mungu, ni mtu asiye na akiba ya kutokujua.
Okay.
Mtu mwenye kukosa akiba ya kutokujua maana yake ni nini? Ni mtu anayedhani kila kitu kiko katika akili yake na kilicho nje ya akili yake hakimo.
Okay, sawa. Sawa.
Umenielewa? Lakini mtu mjinga ni yule anayedhani kila kitu kiko kwenye na kilichoko nje ya akili yake hakimo, kilicho nje ufahamu wake hakipo, hakipo.
Sawa. Akili yake hakipo. Asichokijua hicho hakipo.
Na hilo ndilo linalotesa watu wengi. Ukasikia kwamba sisi tuna watu wenye uelewa wa juu. Sasa hii kauli ya uelewa wa juu miongoni mwa vitu vyenye kuashiria kwamba ni matatizo ya kutokujua ndio inampelekea mtu kuamini kila kitu anakijua. Lakini kujua sana kunampelekea mtu kuamini kwamba si kila kitu anakijua.
Okay. Sasa
Ni kuwa na uelewa mkubwa sana kuna kuelekeza kukuambia kwamba si kila kitu unakijua.
kumbe kuna kitu sikijui.
Kuna vitu usivyovijua. Na kukosa elimu sana kuna kupelekea kuamini kila kitu kiko katika umiliki wako. Ni sawa na mtoto mdogo, kwa kutokuelewa vizuri huamini kila mtu anamweza.
Unakijua. Yes. Yes.
Na anaweza kumwambia mtu hata si mweza nitakupiga.
Okay, yes.
Kwa hivyo ni haki yake kwa sababu hajui. Kwa vile alivyosikia tu mama yake akimwambia nitakupiga, nadhani neno hilo aweza kulitamka kwa kila mtu kwa sababu akili yake haijatenganisha kupigana ni nini au kupigwa ni nini.
Okay.
Sasa kujua nako kuna mipaka. Anayejua sana ana mahala anaelewa kwamba sijui, na asiyejua sana hana mahala asipojua.
Okay. Kila kitu anajua.
Sasa tukija kwenye pointi kama hiyo, tukija kwenye pointi kama hiyo, hawa wanaosema kwamba hao waliosema wanaosema kwamba watu wanaamini kwa sababu ya uhafifu wa kutokujua, lakini wale wenye kutumia akili kubwa sana wanaona kwamba hakuna Mungu.
Ndio. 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 Kwa mfano wanachotumia kwamba kuna kipindi kilikuwa kinaitwa zama za giza. Zama za giza watu walikuwa wana imani sana na Mungu kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha ujinga.
Na kama zama za giza watu walikuwa na imani sana Mungu, basi twaweza tukasema kwamba hazikuwa zama za giza. Kama kipindi hicho anasema watu walikuwa na imani sana na Mungu, basi hakikuwa kipindi cha giza. Kwa sababu unajua kuna kipindi watu wanaamini kwamba maendeleo ya mwanadamu hufasiriwa na kile alichokuwa nacho,
Ndio.
kwamba teknolojia tuliyokuwa nayo, miji ilivyojengwa, ustaarabu ulivyokuwa mkubwa, huu unaonyesha kwamba tumeendelea. Lakini kuna wakati unaweza ukaendelea sana kwa vitu, lakini hujaendelea katika fikra, hujaendelea katika kutumia akili zako kwenye upande mwingine. Sasa kuna watu wamepiga hatua kubwa kwenye kutafsiri dunia ilivyo, na hawakupiga hatua nyingi kwenye kutafsiri nyuma ya dunia. Sasa maendeleo tuliyokuwa nayo ni tafsiri kwamba watu wameweza kuitafsiri dunia vizuri, na ndio maana maendeleo makubwa yamepatikana ya ujenzi na teknolojia na kadhalika. Sasa kuna kipindi ambacho watu walitafsiri sana nyuma ya dunia kuna nini.
Okay.
Walipotafsiri sana nyuma ya dunia kuna nini, wakafika hatua kujenga imani sana. Ndio kwenye Qur'ani sura ya 21 kama sikosei, au sura ya 30, kati ya aya sura mbili hizo, Mwenyezi Mungu anasema ya'lamuna dhahira min alhayati dunya.
Ndio.
Watu wamejikita katika kuelewa vitu vilivyo wazi katika ulimwengu wa maisha ya dunia. Wahum anil akhirati hum ghafilun, hali ya kuwa wao katika yale mambo ya akhera wameghafilika nayo, yasiyoonekana hawayajui. Kwa hivyo kuna wakati kweli tumeendelea sana kwa sababu tumeweza kutumia material ya dunia hii na kuyafasiri katika mifumo mbalimbali ya kiteknolojia, majengo, ufundi, teknolojia na kila aina ya taaluma yetu ya dunia tumeadvance sana. Kwa hivyo kuadvance kwetu katika dunia hakuonyeshi kwamba tunajua kila kitu. Kuna upande mwingine umepungukiwa. Uliopungukiwa ni uwezo wa kutafakari sana katika maisha ya akhera. Dunia hii au ulimwengu ni kama mmea.
Okay.
Matawi yale unayoyaona ndio ulimwengu unaonekana, na mizizi isiyoonekana ndio ulimwengu usioonekana.
Yes.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hivyo wakati tutakapofanya chunguzi sana kwenye matawi na kufanyia kazi yale matawi, basi tutavuna kile kilicho kwenye matawi na kile kinachoonekana kwenye ule mti. Basi kama hata ni dawa, tutachuma matawi, tutachuma majani, tutachuma matunda, tutachuma magome, tutaishia hapo. Lakini tafakari zaidi, tunaweza kaenda kwenye mizizi na tukajua kwamba kwenye mizizi kumbe ndio msingi wa huu mti kuwapo. Na kwenyewe kuna maana gani? Tukaelewa kwamba huku kuna maana kubwa, kwa sababu haya yote tunayochuma huku juu chanzo chake ni huku chini.
Okay.
Umenielewa? Kwa hivyo ulimwengu ulivyo huu wenye kuonekana ni ishara ya uwepo usio wa ulimwengu usioonekana.
Nakuelewa.
Huu ni matawi ya mizizi ya ulimwengu usioonekana. Sasa wakati fulani watu wamebezi kwenye kufikiri juu ya vile vyenye kuonekana na wakaendelea sana katika vile vyenye kuonekana, wakashindwa kufikiri juu ya vile visivyoonekana na wakawa na mapungufu katika vile visivyoonekana. Ndio sasa wanavyosema wao kipindi cha giza, wakikusudia wakati maendeleo yalikuwa duni, watu walikuwa na imani sana, wakiwa na maana kwamba watu walitumia muda mwingi sana kumtafakari Mungu au kutafakari uwepo wa Mungu.
Ndio.
Na wakati watu walivyoendelea kwenye teknolojia na mahusiano ya kidunia, watu walitafakarishwa sana dunia na wakapunguza kutafakari kuhusu Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo imani lazima ziumbe, kwa sababu watu hawajawekeza kwenye visivyoonekana, wamewekeza kwenye vinavyoonekana.
Vinavyoonekana.
Lazima ziumbe.
Okay. Sawa mwalimu, tumepata somo zuri sana siku ya leo. Labda kama una lolote ambalo unaweza kumalizia, karibu.
Mimi lolote ningependa kulisema ni hili. Kuna watu kwa pande mbili sasa.
Ndio.
Kwa upande wa watu wasioamini Mungu yupo.
Ndio.
Hizi tumegusa gusa.
Okay.
Tutaweza kuandaa masomo maalum na kueleza watu kuhusu uwepo wa Mungu kwa ukamilifu na kwa mipangilio maalum.
Okay, sawa.
Lakini pia mimi nasema wazi, wale wanaosema kwamba hakuna Mungu wasikae vichochoroni kusema.
Okay.
Wasikae vichochoroni kusema.
Kusema.
Wao kama wanaona kwamba wana data za uhakika, waje nazo,
Okay.
tujadiliane kwenye mambo hayo, tena kwa njia ya amani nzuri. Umenielewa?
Nakuelewa.
Hiyo ni kwa watu ambao hawana Mungu. Aidha, kwa yale maswali ulioniuliza,
Ndio.
mimi nadhani kwamba siwezi kuomba mjadala na mtu yoyote, ila atakayeona kwamba kuna ulazima kufanya mjadala, niko tayari.
Okay. Okay.
Umenielewa eh?
Sawa.
Mimi siwezi kuomba mjadala na mtu yoyote, kwa sababu sehemu kubwa najua kinachofanyika ni kama nilichokuambia, ni mabadilishano tu ya maandiko na sio kuinterpret yale maandiko kwa undani, sio kwenda kwenye ile profound knowledge, kwenda kwenye undani wa maarifa.
Okay. Tutakuja kutengeneza kitu kama mjadala ambao watu ni kama mnasomeshana, sio mjadala wa watu kubishana.
Sasa hivyo ndivyo vitu vinavyotakiwa.
Okay.
Vinavyotakiwa, na wala sio majibizano haya ya hapa na pale.
Okay, yeah.
Ni mijadala inayofafanuliwa. Kwa sababu leo hii twasema hivi, sehemu kubwa ya vitu mimi nashangaa vinatolewa andiko, ukilisoma andiko lina maana nyingine tofauti.
Okay.
Hata we mwenyewe tu achilia mbali, ukishatoka pale ukilisoma andiko unaona kama ina maana tofauti na vile ilivyokuwa inafafanuliwa kwenye mazungumzo.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini kuna mtu akikupa andiko, hata ukikaa mara tano mwenyewe hautapata majibu zaidi ya kile alichokueleza.
Inabaki vile vile. Okay.
Umeelewa? Kuna mtu akikupa andiko baada ya dakika 2, tafsiri yake ushajua kwamba si hivi.
Kweli inatokeaga hiyo.
Ni kweli eh?
Ndio.
Yaani baada ya dakika 2 tu unajua kwamba hii sivyo.
Haiko yenyewe.
Lakini kuna andiko ukilipata hata ungekaa miaka 5 hakuna tafsiri zaidi ya hiyo.
Sawa.
Sasa kitu kibaya zaidi cha watu wengi wenye kuongea kwenye media au wenye kufanya mijadala hii ni kutoa maandiko ambayo hayahusiani na matukio husika.
Sawa.
Tumezungumza mada, mimi kwa mfano nakupa mfano. Nimeisikia mada moja baada ya hii mada ya Mtume Muhammad ndani ya Biblia alivyoelezwa kwenye swala la Roho Mtakatifu na Roho wa kweli.
Ndio. Ndio.
Nimesikia majadiliano na hayakuishia kwa Ndacha tu. Kuna bwana mwingine anajiita ex imam huko Kenya.
Okay.
Nadhani unampata.
Ndio, ndio, ndio.
Na namtaja kwa sababu naye kaigusia ile mada. Namtaja kwa jina kwa sababu pia Kwa bahati mbaya kitu kilichoniuma ni kwamba alifika hatua mpaka kataka kumfungia rafiki yangu chaneli yake bwana Shafi. Ndugu yangu Shafi, kataka kufungiwa channel.
Okay. Huyu Shafi wetu. Okay.
Shafi tulijaribu kumjibu ex-imam kwenye moja ya mazungumzo yake akatoa mazungumzo, anasema yeye alikuwa imamu, akabatizwa, ana vitu vingi anavyo.
Ndio.
Tukasikiliza anachokisema, tukatoa majibu, kakasirika. Na kitu ninachoshangaa, yuko pamoja na mtu mzuri sana anayejua mijadala vizuri, bwana Chaka.
Okay.
Lakini hata Chaka kumshawishi kwamba kama unaona unachokiongea ni sahihi, njoo kwenye mjadala, kamwacha.
Ndio. Ndio jambo la zaidi tunalolifanya kiurahisi sana.
Na bahati nzuri huyo mtu ex-imam sio mgeni kwangu. Mimi nishai kukutana naye, ingawa sijaongea naye. Nilikutana naye sehemu moja inaitwa Loitoktok, Kenya kule.
Okay.
Nilikwenda kipindi fulani Loitoktok mwezi wa 3 mwaka 2011.
Ndio.
Kwenye tarehe 20 kwenda mbele. Walikuwa wanafanya mdahalo pale sokoni.
Okay.
Na mimi nikafika nikasikiliza pale. Nikasikiliza anavyoongea, mbona ongea vitu ambavyo havimo? Nami nimependa kusema kwa huyu bwana, yeye namfikishie bwana simulizi hizi habari.
Ndio.
Sababu zinaenda. Kama anajimudu huyu, yeye namtaka. Yeye huyu namuomba.
Okay.
Achana hao kina Ndacha. Ila huyu ex-imam yeye namuomba. Na kama yule anasema alikuwa Muislamu kabatizwa, yule yeye namtaka.
Huyo anaojua Uislamu vizuri.
Na akikubali mimi nitamlipia nauli. Kulala, kula na mdahalo nitaandaa mimi. Awe tayari tu. Mwingine hao wachokonozi. Hao wao nimewaita karibia mara 10.
Okay.
Hao wao mlindoko ule, kama anaona anachokiongea ni sahihi, yeye aje.
Okay.
Na yeye natoa ofa. Atakayemshawishi nitampa 200,000. Na siongei kwa sababu ya kujinasibu kwamba mimi ni mjuzi sana. Hapana. Mimi naongelea tu kwa sababu ya kusema huu ni ukweli. Na si ukweli kwa maana mimi ndio mwenye ukweli, ila Uislamu ndio wenye ukweli.
Okay.
Kwa hivyo nisifikiriwe kwamba labda naongea kwa kiburi cha kusema najua. Mimi ni mtu wa kawaida sana na sina elimu kubwa hivyo.
Okay.
Ila mimi naweza kuelewa kwamba anachokiongea mtu huyu hakipo. Kama mtu anaweza kufika hatua nasema makabila ya Kiarabu ni haya haya, kitu ambacho si kweli. Mrindoko kwa kweli kwa kiwango kile ni elimu ndogo sana, ndugu yangu. Na kwa bahati mbaya sana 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 wanaomsikiliza wengi nao hawana chunguzi. Na naomba sana niwaambie ndugu zangu, acheni kudanganywa.
Ni kweli?
Hata kama umesoma chuo kikuu, kuwa na home library ni kitu muhimu sana.
Okay.
Someni vitabu. Haya mawazo haya yako yote kwenye vitabu anayoyasema yote, hakuna kitu ambacho nakisema ambacho hakipo. Mimi juzi hapa nilikuwa namsikiliza anaongelea swala la mada hii ya mwanadamu, maisha uyoga.
Ndio.
Kama ulipata kusikia maisha uyoga.
Huyo.
Lakini maisha uyoga yameelezwa muda mrefu na watu. Na hivyo vitabu mimi nimevisoma muda mrefu na vingine ninavyo hata hapa kwenye simu. Kuna kitabu hapa, ngoja niangalie kama kitakuwepo, ili uelewe tu kwamba hivi vitu havina ugeni kwenye watu wenye maarifa ya kusoma vitabu mbalimbali.
Okay.
Ni mageni kwa watu wasiosoma vitabu. Ni mageni kwa watu wasiosikiliza.
Okay.
Ni mageni kwa watu wasiofanya tafiti mbalimbali. Lakini sio mambo mageni katika ulimwengu wa watu wanaosoma vitabu. Na mtu asikudanganye akakufikirisha kwamba labda anachokiongea ni kitu ambacho hakijazungumzwa. Kimezungumzwa na kina mijadala mingi, na kwa bahati mbaya au nzuri wakati mwingine watu wakaona kitu hicho hakina maana akaachana nacho.
Okay.
Kuna kitabu hiki, ngoja nikupe mfano. Na hicho kitamsaidia hata mtu mwingine asiyekuwa Muislamu au Muislamu asiyekuwa sisi, akakisome na ataona hicho kinachozungumzwa na wachokonozi. Kuna kitabu hiki ndugu yangu. Umekiona hiki? Waonyeshe watu.
Kinaitwa The Sacred Mushroom and the Cross.
Kionyeshe kwa watu wakiona. Sasa hicho kitabu unachokiona hapo mbele, hayo masuala ya uyoga, maisha ya uyoga, ambayo huyu bwana Mrindoko anasema kuna kitabu chake kinaitwa Nje.
Ameeleza kipengele hicho cha maisha uyoga. Maisha uyoga yameelezwa vizuri sana kwenye kitabu hiki, na ni theory tu za watu ambao wamezitunga katika namna moja ama nyingine. Sasa watu wengine wakisikia vitu kama hivyo nadhani ni vitu vigeni, havimo.
Okay.
Ni vitu vigeni?
Havipo.
Havimo. Huyu bwana ana maarifa makubwa. Hapana. Tusiibiane kwa namna hiyo. Ndio maana sisi tunasema, tukisema kitu tunathibitisha kitu hiki kipo hapa, ili mtu asiseme nimetunga mimi, au kama nimetunga mimi basi nionyeshe tafiti zangu nimezifanya kwa njia gani mpaka iwe na haki ya kusikilizwa na watu na ipokelewe.
Okay.
Yaani mawazo yako hayazuiliwi, tafiti zako hazizuiliwi, lakini ziwe na ithibati sasa kwamba ni ukweli umefanya tafiti hii hii hii. Usitupe maelezo kupitia vyanzo visivyokuwa rasmi, unatupotesha. Umeelewa eh? Kwa hivyo hiyo kitu, hii masuala kwamba mwanadamu mzunguko wa maisha, hiyo nadhani hakuna mtu asiyejua.
Nakuelewa.
Ni itikadi ya Kihindu ya muda mrefu. Ni itikadi ya Kihindu ya muda mrefu. End of the day, mimi ningewaambia tu watu wale wanaosikiliza mada zake wajipange tu kwenda kutibiwa, kwa sababu wale ni waganga.
Okay.
Wale ni waganga.
Okay.
Wale ni waganga kama waganga wengine. Na nitakupa siri hata hili jambo la kujiita walimwengu.
Ndio.
Kujiita mlimwengu kuna maana nyingi, lakini moja katika elimu ya falak au katika elimu ya astrology, unaposikia mwanadamu ana nyota,
Ndio. Ndio.
ana nini?
Nyota.
Nyota. Nyota yake imeibiwa, nyota yake imefanywa hivi, nyota yake imekuwa, nyota yangu ni ya mbuzi, nyota yangu ni mashuke, nyota na hivyo. Si unaelewa?
Ndio.
Lakini katika elimu ya astrology ukisoma vitabu vya awali huku mwanzo nakwambia kwa nini kuna mahusiano baina ya nyota na mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu mwanadamu ni kipande cha ulimwengu.
Okay.
Kwa hiyo naye ni ulimwengu.
Okay.
Kivipi ni ulimwengu? Kwa sababu mwanadamu si ametokana udongo,
Ndio.
na udongo si malighafi iliyotokea kwenye ardhi, na ardhi nayo si imetokea kwenye space.
Ndio. Ndio.
Ni kipande cha ulimwengu kilichomeguka katika ule ulimwengu wa Big Bang, katika ile tukio la Big Bang, si ndio?
Ndio.
Tunaelezwa kwenye Big Bang kwamba wakati ule mlipuko ulipotokea, yale material ya katikati yaliungana yakatengeneza maduara.
Ndio.
Yalivyotengeneza maduara yale maduara ya center yakawa ndio viini kama nyota, na yale pembeni yakawa sayari na vingine kama vimondo vilivyomeguka meguka, si ndio hivyo eh?
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mwanadamu ni kipande cha huu ulimwengu eh? Kama mwanadamu ni kipande cha huu ulimwengu, naye ni mlimwengu. Ndio maana ya hawa wachokonozi kujiita walimwengu, kwa maana ni neno la kiastrolojia, ni neno la kiastrolojia la watu wa elimu ya nyota, ndio wanalitumia zaidi katika kutafsiri mambo haya.
Ndio hapo yanakuja mpaka mambo ya kutoa kafara sijui.
Haya masuala ya kafara ni uganga tu waliokuja nao, ambao wanachokitaka wale wana msingi wao, kuna soko wanalitafuta.
Okay.
Yani hata kama nasema na mimi nikwambie sababu ya kusema nitampa 200,000, najua hakitatokea hicho kitu.
Okay.
Yaani atakayemshawishi aje nitampa 200,000. Najua kwamba hakitatokea. Kwa sababu gani? Kuna kitu wanachokitafuta wakifanye,
Okay.
ni biashara.
Inatengeneza niche wanasema watu.
Kwa hivyo kama wanatafuta biashara wataka waeleweke na kuna biashara waipitishe katikati yao, hawako tayari kuvuruga hiyo biashara. Kwa hivyo hata ninapokuambia na watafuta kwa udi na uvumba na niko tayari kutoa pesa, najua hicho kitu hakitafanyika kwa sababu wenyewe hawako tayari kuharibu biashara yao.
Okay. Okay.
Na kama mimi muongo, watokeze, wakubali mdahalo.
Sawa.
Yaani kama mimi muongo watokeze.
Sawa.
Lakini mimi najua kwamba hawatatokeza kwa sababu wao wana malengo makubwa ya mbeleni.
Okay. Sawa.
Wale wameona kwamba watu wamekwenda kwenye makanisa, wameombewa, wamechoka, hawajapata kitu.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuja na alternative way. Sasa ile ni alternative. Na kwa namna ile, kwa sababu watu wengi ni wahitajia, watawapata watu wengi sana.
Ndio.
Ile ni mtego mkubwa sana ambao ukija kuvumbua wote mzima ni kuharibia soko. Kwa hivyo ngoja tusiwaharibie sana soko, waendelee na mambo yao inshallah. Wa akhir dana alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.
Bwana, sasa nitapataje na mimi?